God, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Naomi Njeri, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Na kukaribisha mpendwa katika kipindi cha siku ya leo ili tukaweze kukuza imani yetu katika Kristo, na huwa tunasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Hivyo nakukaribisha tukaweze kuendelea kuikuza imani yetu katika Kristo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo mpendwa mtazamaji, ningependa tuangazie neno ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu, ama ni basic sana ambaye kila mtu yapaswa ajue na kufuatilia katika maisha katika jina la Yesu Kristo. Ni mjumbe ambayo wanasemanga ni simple message, lakini wakati ambapo unaisikia siku ya leo ukaweze kuiamini na kutendea kazi neno hilo katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ningependa tuangazie kuhusu tu topic inasema ya kwamba Mungu ni yule yule, that he is the same God. He changes not, habadiliki siku hata moja. When I say that Mungu ni yule yule, najaribu kumaanisha ya kwamba yule ambaye alikuwako kuanzia pale msingi wa kutengeneza mbingu na nchi, kabla ya kutengeneza msingi ya mbingu na nchi, ninaongea ambaye ni Mungu ambaye habadiliki. Watu wanakuja, wanapita, wanaenda. Wafalme wanakuja, wanapita, wanaenda. Viongozi wanakuja, wanapita, wanaenda. Lakini yule ambaye tunamwongelea siku ya leo ni Mungu ambaye habadiliki siku na hata moja katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ningependa tuangalie that we are talking about that God is the same. He's the same. Mungu ni yule yule, habadiliki hata iwe nini, hata wafanye nini, Mungu habadiliki. Na mpendo, ukijua hivyo itakuwa rahisi kutembea katika maisha yako, katika safari yako katika ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu habagui. Yeye ambaye alitembea na wale Waisraeli, hata wewe anatembea na wewe. Yeye hachagui, haangalii huyu ni mtu ambaye anaweza tembea na yeye na huyu mwingine siwezi tembea na yeye. Hachagui huyu unaweza zungumza na yeye na huyu mwingine siwezi zungumza na yeye. Borake umejiweka katika position ya kukubali ya kwamba he is the same God na habadiliki, utaweza kufaidika katika maandiko ambayo tunaenda kuifuatilia ama kuiongelea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. We are going to read in the book of Hebrews chapter 13 and verses Hebrews chapter 13 and verses Hebrews chapter 13 and verses 8. Maandiko inasema ya kwamba acha tuanzie 7. Remember you leaders who spoke the word of remember your leaders who spoke the word of God to you. Maandiko imetangulia kusema ya kwamba wakumbukeni viongozi ambao wamenena maneno ya Mungu katika maisha yenyu. Viongozi ni kina nani? Viongozi ambaye Bwana amechagua kunena mauzia yake katika maisha yako ni watumishi wa Mungu ambao wamewekwa katika maisha yetu. Wewe ambaye uko under any servant of God, that is a leader who God, ambaye Mungu amemchagua kunena kile ambacho anataka kukisema katika maisha yetu katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba tusiwapuuzie wala tusiwapuuzilie wale ambaye Bwana amewachagua kunena katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba consider the outcome of their way of life and imitate their faith. Biblia inamaanisha aje? Ya kwamba consider their way of life. Na inamaanisha ya kwamba kama Mungu amemchagua mtumishi wake, wakati mtumishi wa Mungu amechaguliwa, yeye ako na uwezo, Mungu ana communicate na yeye na ananena jambo na yeye katika maisha ambaye sisi tunaishi. Akisema ya kwamba utainuliwa, anatumia mtumishi wake kukuja kunena utainuliwa katika maisha yako. Na maandiko imesema ya kwamba tusiwapuzilie, maana Bwana ndo ameweka maneno hayo katika vinywa vyao, na ya kwamba tutembee katika njia ambazo wanatuonesha. Let us imitate their ways of life. Na sijakwambia ya kwamba imitate anybody else. You have to have that discernment, the discerning spirit inside you, ya kwamba usione ya kwamba yule, najua acha nikwambie ya kwamba maandiko inasema ya kwamba tunaishi katika nyakati hatari sana, ya kwamba wale wote ambayo sio wote ambayo wanamuita Bwana Bwana ndio wataingia katika ufalme. Kuna wengine watakuja na kukataza usiimitate each and every person. Kuna ile discerning Spirit ambaye Bwana anaweka ndani yako. Ninaomba mpendo ukaweze kukua nayo ili ukaweze kujua ni nani utaimitate na ni nani utaweza kupuuza katika jina la Yesu Kristo. Lakini maandiko inasema ya kwamba consider the outcome of their ways of life. Unaona ya kwamba utafuata tu kila mtu. Kama ni mtumishi wa Mungu, lazima outcome of the way they are living ikaweze kulingana na jinsi ambavyo wananena. Hawezi nena ya kwamba Mungu ndo anastahili kuabudiwa ili hali anawaelekeza katika kumwabudu ama kujitakia sifa na utukufu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Our God never shares his glory with anybody else. So if any other person atakuja anataka we imitate his ways of life na anataka utukufu ukaweze kumrudia, ukaweze kukua so vigilant ili ukaweze kujua ni nani huyo ambaye Bwana ambaye amekuja katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba verses 8, na that is the key word that we are going to speak today, ya kwamba Jesus Christ is the same yesterday, today and forever. I have come to tell you that he changes not in the ages or in the ancients of ages. Yeye habadiliki. Kama mataifa wanakuja wakubwa wanaenda, lakini Mungu wetu habadiliki kabisa. Na nimekuja kukuambia ya kwamba kama aliweza kuwavukisha Waisraeli katika zile hardship, sufferings na pains ambazo walikuwa wanapitia, hata wewe siku ya leo, maana yeye habadiliki. Biblia imesema is the same. Ujue ya kwamba atakusaidia kuvuka katika hizo vifungo ambazo adui ameweka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Habadiliki hata milele, in the mighty name of Jesus Christ. Biblia inasema ya kwamba yote yatapita, wafalme watapita, mali zote za dunia zitapita, lakini neno la Mungu litasimama milele na milele. Na maandiko inasema ya kwamba in the beginning there was word, and the word was with God, and the word was God. Tunajua ya kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na tukisema ya kwamba ya ulimwengu yatapita, neno lake litasimama, ujue ya kwamba tunamwongelea Mungu mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Na ukiamini katika neno lake utaweza kuishi maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. He is the same today, yesterday and forever. Usiseme ya kwamba yeye anasikiza tu wale ambaye ni watakatifu. Kumbuka yule mwanamke ambaye alifumaniwa katika uzinifu wakati alianguka katika miguu ya Kristo. Ni kweli alikuwa mzinifu, lakini Mungu hakuchagua, maana alituma neno lake tukapone. Wakati yule mwanamke alianguka katika miguu ya Kristo na akaweza kusamehewa dhambi zake, na kama aliweza kumsamehea yule mwanamke, hata wewe usijidharau mahali ambapo uko. Haijalishi adui amekuingisha katika dhambi ya namna gani, haijalishi adui amekuingisha katika ushirikina wa namna gani, siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba kama aliweza kusamehea wakati ule, yeye habagui. Hata siku ya leo ukimwendea ataweza kukusamehea katika jina la Yesu Kristo. Habagui. Hachagui ni nani, hachagui ni mfalme. Ati sababu wewe ni mtakatifu sana ndo atakusamehea. Yule mwanamke alikuwa mzinifu sana. Alafu tuwakumbuka ile historia yule mwanamke mwingine ambaye alienda na perfume katika miguu ya Kristo, alikuwa kahaba na akamlilia Kristo, akapanguza miguu ya Kristo na nywele zake. Na wale ambao walikuwa katika meza moja na Kristo wakikuwa pamoja, wakaanza kuleta judgment, wakisema Kristo wawezaje kukaa na wenye dhambi? Utakubalije mwenye dhambi aweze kukugusa ili hali unajiita wewe ni mwana wa Mungu? Ilioneshana ya kwamba yeye hachagui. Na hata siku ya leo nakwambia, haijalishi shetani amekuzamisha katika dhambi ya aina gani, hata kama amefanya uwe mzinifu, siku ya leo nakwambia uzinifu Bwana anasamehea, maana hajaanza siku ya leo, alianza pale nyuma na anaendelea milele na milele katika jina la Yesu. Kama ni uponyaji mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba anaponya. He is the Same God, the God who ambaye aliponya wale Bartimayo alikuwa kipofu. Maandiko inasema ya kwamba alikaa kando kando ya barabara, na wakati ambapo Bartimayo alimsikia Kristo alipita na akaweza kunyosha mkono na akamponya. Na nakwambia siku ya leo ya kwamba haijalishi wewe ni mgonjwa kiasi gani, haijalishi umevuja damu kwa kiwango kigani, yule mwanamke aliyotokwa na damu kwa zile miaka 12 Kristo alimponya, na ninamhubiri Kristo huyo siku ya leo ya kwamba bado anaweza kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaye kuongelesha mahali hapa, nimevuja damu kwa miaka 2, lakini siku moja Mungu alinishika na akaniponya, nikaweza kuinua kiwango cha imani na Mungu akaniponya. Najaribu kusema ya kwamba kama aliponya pale nyuma, hata siku ya leo anaweza kuponya katika jina la Yesu Kristo. Nilimwamini na akaniponya. Hata wewe siku ya leo, we ambaye madaktari wanasema ya kwamba hautaweza kupata watoto, ya kwamba umefika mwisho wa maisha yako, nimekuja kukuambia ya kwamba he is the same God. He will give you back your life. He will give you back your strength. In the mighty name of Jesus Christ, it doesn't matter how the enemy has played over with your life. Haijalishi amecheza na magonjwa katika maisha yako kwa kiwango kigani, nimekuja kukuambia he's the same God ambaye alisema ya kwamba katika kupigwa kwake tulipata kupokea uponyaji. He is the same. Tuamini katika Mungu na yeye ataweza kuachilia uponyaji katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuwa na ugonjwa wa kansa na wanapatiwa maripoti na madaktari ya kwamba imefika stage ambaye hawawezi tena kupokea uponyaji. Nimekuja kukuambia hata kansa Mungu anaponya. Mungu aliniponya fibroid ambaye ilikuwa nikatolewe everything in my womb, lakini kama aliniponya, si hata wewe anaweza kuponya wewe ambaye umeambiwa ya kwamba unaenda kufanyiwa masurgeries za kutoa hata womb yako, ambaye wamekwambia ya kwamba chemos zimeisha, matibabu ya kansa imeisha, wamekuambia hawawezi, enda nyumbani tu ngoje. Nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anaweza na anakuponya katika jina la Yesu Kristo. We ambaye pia nimekuja kukuambia ya kwamba pia anaweza kurejesha, kama alirejesha kitambo, hata saizi anakurejesha katika jina la Yesu Kristo. Kama aliongoza Waisraeli, hata na wewe anakuongoza wakati ambapo unashangaa utakula nini, utavaa nini. Maandiko inasema ya kwamba katika jangwa Bwana aliweza kuprovide maji, akaprovide mana, watu wakaweza kukula Waisraeli, akaprovide uponyaji, akatoa maji katika miamba. Hata wewe siku ya leo umefika katika mwamba, katika jangwa haujui utaendaje. Nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu ambaye alifanya njia katikati ya bahari ya Shamu, ambaye tunamtumainia hata leo, siku ya leo he is the same God. Atakupitisha katika bahari, atakutolea maji katika miamba, atafanya uponyaji katika yale ambaye wanasema ya kwamba haiwezekani katika uponyaji, katika jina la Yesu Kristo. He is the God of impossibility. Kile ambacho unadhani ni impossible kwako, kwa Mungu yote inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Ni sisi tumetaka tu kukua katika hali ya kubebana na mashida ambazo tuko nazo, lakini nimekuambia ya kwamba ni yeye yule tu. Mwamini tu, inua kiwango chako cha imani tu. Kama aliponya atakuponya, kama alisamehe atakusamehea, kama alifungua atakufungua katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, siku ya leo ukaweze kukua na kuamini kwamba he's the same God in your life, in the name of Jesus. Let us pray. Heavenly Father, we thank you. Thank you for the word that you have ministered to us today. Tusaidie kukujua ya kwamba you are the same God, you changes not in our life, in the mighty name of Jesus. Yule ambaye ni mgonjwa uliponya wakati ule, mponye saizi. Yule ambaye amefika mwisho uliwainua watu mioyo wakati ule, muinue na saizi katika jina la Yesu Kristo, in the name of Jesus Christ. Shalom, shalom. God bless you so much. Amen.